Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho huenda wengi hatukutarajia kama kingefika huku kilikofika sasa ni ishu ya majibizano kati ya mwanadada Ray C pamoja na Lady Jaydee. Tunafahamu ilikotokea, ilikuwaje mpaka ikafika hapa ambako kwa saizi imefikia. Tunakumbuka mwanzoni kabisa Lady Jaydee aliandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba nashukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kulaumu kila mtu. Lord, I thank you. Baadaye mwanadada Ray C kupitia ukurasa wake wa Instagram pia na yeye akachapisha ujumbe ambao ulisomeka kwamba pamoja na yote niliyopitia, Mungu wangu hakusita kuniinua tena na kunipa zawadi juu. Leo hii naitwa mama. I thank God. Funzo, Mungu ni wetu sote. Sasa hii ikatafsiriwa moja kwa moja kwamba Ray C anamjibu Lady Jaydee kutokana na kile ambacho amekiandika. Tunafahamu Lady Jaydee hajawahi kubahatika kupata mtoto wa kuzaa. Kwa hiyo ikatafsiriwa kwamba kila mmoja na mapito ya namna yake, kwamba licha ya kwamba Ray C amepita katika madawa ya kulevya na changamoto mbali mbali za afya ya akili, lakini yeye amefanikiwa kupata mtoto, lakini Lady Jaydee mpaka leo hii bado hajafanikiwa kupata mtoto wa aina yoyote ile. Sasa hii ikaingiliwa na watu wengine, na bahati mbaya zaidi iko clear kwamba Lady Jaydee alikuwa anamzungumzia Chidi Benz ambaye ametoka kufanya interview hivi karibuni, na alimtaja Lady Jaydee kwamba ni moja kati ya mastaa ambao yeye amewahi kuwapa shavu, amewahi kuwasaidia, lakini hawakumshika mkono katika kipindi hiki kigumu ambacho yeye anakipitia. Sasa tofauti na hisia za wengi, tukajua labda ingeishia hapo, lakini ndo kwanza ilikuwa inachochewa moto, kwa sababu baadaye Lady Jaydee na yeye akarudi kwa mara nyingine tena kumjibu Ray C, na hapa akaweka wazi kabisa kwamba Ray C anamchukia. Akaandika kwamba najiepusha kujibu wagonjwa, lolote likitokea nitalaumiwa nimeua watu kwa depression. Naona na mabwana zao wameingilia kunichangia. Jamani, mi nilimshukuru Mungu na nilimshukuru Mungu wangu, ila sikujua hairuhusiwi kushukuru hadharani. Basi next time nitamshukuru kisirisiri. Kuna dada mmoja hapa kajibu akasema, dada, kwa nini kusitokee wimbo Lady Jaydee au amemshirikisha Ray C? Namshukuru Mungu. Mashabiki tutabarikiwa sana, kwamba huyu sasa yeye akatoa option ya kwamba kwa nini isifike mahala sasa hawa watu wakafanya wimbo, Lady Jaydee akafanya wimbo pamoja na Ray C, afu wa wimbo uwe na mshukuru Mungu, kwa sababu wote katika vichambo vyao wanamuhusisha Mwenyezi Mungu, ndio anayemshukuru zaidi. Ray C anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu licha ya mapito yote ambayo ameyapitia, hakuwahi kumwacha mpaka leo hii anaitwa mama. Lady Jaydee naye kwa upande wake anasema alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi yake, kwamba licha ya mambo mengi ambayo yalijitokeza upande wake hakuwahi kutumia madawa na wala hakuwahi kushawishika kuingia katika vilevi vya namna hiyo, mpaka leo hii yuko salama, yuko fit na maisha mengine yanaendelea. Sasa Lady Jaydee akaja kulijibia hilo. Hapa ndipo ambapo watu wengi wamekuja kusikitishwa sasa. Akasema she is bitter, huwa hanipendi toka zamani, sema namhurumia tu kupata anasema kupata pa kutolea nyongo yake. Umeona? Anasema huyu binti ni mchungu, yani ni mkali muda wote. Anasema hanipendi toka zamani, sema tu huyu anampa nafasi ya kutolea nyongo yake, kwamba kuna muda anatafuta tu ni eneo gani azungumze, ni eneo gani atoe ya moyoni kumuhusu Lady Jaydee, kwa sababu hampendi, Hajawahi kumpenda tangu zamani. Ni kwa mujibu wa maelezo ya Lady Jaydee. Sasa hapa watu wamekuja kuconclude ama kupitisha moja kwa moja kwamba wow, kumbe hawa watu ni watu ambao hawapendani tangu zamani. Na ni kweli ukiangalia katika kipindi ambacho Lady Jaydee anafanya vizuri sana, na kipindi hicho hicho Ray C pia alikuja akaanza kufanya vizuri sana. Kulikuwa na story na Stara Thomas kwenye upande wa Zuku pamoja na Ray C. Ni watu ambao walifanya Zuku kali sana kutoka Tanzania na ilitamba Afrika Mashariki na Kati. Ni watu ambao waliwakilisha taifa vizuri sana. Kwa bahati mbaya Ray C akajikuta yupo katika uraibu na Lady Jaydee ndipo ambapo amekuja kutake over zaidi na zaidi mpaka sasa yeye jina lake lakini pia na kazi zake zimeendelea kukua kwa kiwango kikubwa. Huenda kuna watu ambao wamekuwa wakichapisha wakitafsiri kwamba consistency ya Lady Jaydee ni miongoni mwa vitu ambavyo vyawezekana vimekuwa vikiongeza chuki kwa Ray C. Lakini Lady Jaydee hakuishia hapo, aliongeza pia na mstari mwingine akisema kwamba licha ya wengine kuwasaidia nauli pale waliponiomba na wengine kuwasindikiza mpaka kwenye nyumba za ibada ambako waliamini wakiombewa watakuwa salama, bado hawatambui mchango wangu na bado wananisema ni vibaya. Ni kweli miongoni mwa watu ambao amewahi kuwasindikiza katika maombi ni Ray C, amewahi kwenda naye kabisa kwenye gari yake Lady Jaydee na wameongozana pamoja katika kuseek for the help, yani wote wakiwa wakitafuta msaada, kwa sababu hali ya Ray C ilifika mahala, ilifika hali mbaya sana. Na moja kati ya kitu ambacho watu wanaoshughulikia watu walioathirika na madawa ya kulevya wanazungumza, wanasema njia pekee na ya rahisi zaidi ya mtu kuwa huru ni pale ambapo ataamua yeye mwenyewe kutoka moyoni kwamba niko tayari katika hili, yani niko tayari kuachana nayo kabisa. So ndo njia pekee ambayo inaweza ikamsaidia zaidi. So Ray C ni miongoni mwa watu ambao waliamua na walionyesha dhahiri kabisa ni kwa kiasi gani huwa wanateseka na tatizo hilo na wanatamani kuondoka huko, wawe watu wapya, wawe watu wengine kama wengine walivyo pia vile vile. So ni jambo ambalo si dogo na linahitaji nguvu kidogo ukilinganisha ama ukiangalia ni watu ambao wameshakuwa na majina, na moja kati ya kitu ambacho kinawatesa ama kinachoumiza vijana wengi sana ambao walishakuwa na majina ni depression. Unajua mtu alishajua wewe huko ni mtu wa namna gani na umekuwa na jina kiasi gani, halafu uanguke katika anguko kubwa kama lilokuwa la Ray C, isingekuwa rahisi. Na ndio maana mpaka saizi Chidi Benz ana fight, anapambana kutoka kule aliko. Sasa kwa nini Lady Jaydee ameweka moja kwa moja kwamba huyu mtu hanipendi toka zamani? Ni ngumu kutoa ile ushahidi wa moja kwa moja kwa sababu hawa ni wakongwe, wanajua walikopita, wanajua wamepitia vitu gani katika hii industry, wanajua ni mazingira gani ambayo wamekuwa wakiyapitia katika mapito yao. Na tunafahamu miongoni mwa watu ambao wanakuwaga na msongo mkubwa sana wa mawazo ni hawa mastaa hasa wa zamani, kwa sababu kuna kipindi ambacho wakongwe hata neno lile huyu ni mkongwe ama legendary huwa hawalipendi, kwa sababu linakuja kutafsiriwa na baadhi ya watu kama ni kukosa imani na wao ama ni kama wameishiwa, kitu ambacho ni tofauti kabisa na maana halisi ya hilo neno linavyotumika. Waona maoni gani? Acha comment hapo chini. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.